We guys, news reaching to my desk. We amekufa. Acheni niwaambie guys, usiwahi taka kufanyia mwenzako kitu mbaya. As long as you are in this planet, as long as you are living in this land of living, usiwahi fanyia mwenzako mabaya. What goes around, it comes around. I remember very well guys, tukiwa Bomas of Kenya, I was there. I physically, I was there. Kuna, unaona huyu mwenye ako hapa kwa screen anaitwa Beatrice Elachi. Ni MP wa Dagoretti South if I'm not wrong. Mtoto wake ambaye ni Elvis alipata ajali akapelekwa ICU. Unfortunately, he didn't make it. Huyu Beatrice Elachi, kama mnakumbuka vizuri sana, wakati wa Morara Kebaso ile alikuwa Bomas pale, yeye ndio alikuwa anasema piga, ua yeye, mwenye ameshindwa na Kenya aame. Kama mnaweza kumbuka hako ka clip kalitembea sana vile Morara Kebaso alishambuliwa pale na maviti na mapangali na mashokari na masijui mavisuri, ndio akashambuliwa akaumiza. Huyu mama alisimama hapo ndani ya Bomas of Kenya akasema ua, piga, akishindwa na Kenya haame. Mnaona sasa, my friend, money can buy you a bed, but money can never buy you a sleep. What am I trying to say? Money is not everything. Huyu mama yaani aliongea vibaya. Mi sijasema kwa ubaya. The son is innocent of course, but mamake aliongea vibaya. Imagine mama mzima kama huyu akisema piga, ua yeye. Akisema Kebaso Morara auliwe, apigwe. You remember that time very well guys. Hey, huyu mama wachana naye. Sahi as we speak right now, she is mourning. Anyway, my sincere condolences to Elvis. Elvis, we really, by the way, alipata ajali, alafu akapelekwa hospitali, akapelekwa ICU. Unfortunately, he didn't wake up. So news, they are circulating. But guys, it is very unfortunate aki kupoteza mtu wako wa karibu. Ona vile ni handsome, ni msupu sana. Forget about story ya Nduta Macharia. Hiyo nayo Nduta Macharia alinyongwa, hiyo nayo tutawaletea vile alinyongwa na tuko na mpaka video na vile mwili wake utazikwa kwa makaburi ya Vietnam. Hakuna mwili unaletwa Kenya. Hiyo nayo tutawapostia kila kitu, tuko na mpaka video. Tuko na mpaka videos. Tunagoja tu mutulize, mutulie. We, so usiwahi wacheni niwaambie ile shimo yenye utakuwa unachimbia mwenzako. Shimba ikiwa sio deep sana. Shimba yaani shimo yenye wewe mwenyewe ukiingia unaweza toka hapo. Ukishimbia mwenzako shimo, be very careful. I'm telling you for free guys. Sijaongea vibaya, lakini nitarudia tena. Huyu mama aliongea vibaya sana. Alisema Kebaso apigwe, auliwe na akishindwa na Kenya aame. Money is not everything. After all, sisi wote ni wapita njia. Pia mimi nitakufa, pia wewe utakufa. Lakini wacha madharau kwa watu wengine. Unajiona uko na pesa, unaanza kudharau watu, sijui bla bla. Please stop that. Stop that. Ni uchungu sana guys. Usiwahi takia mwenzako mabaya, even your worst enemy. Muombee, mtakie mazuri. Let God who is in heaven pay you.
Let you not, don't do things like, don't do things the way you are. Yani don't fear these men of this, don't fear anybody, but fear Almighty Father who sees everything. Mungu ni wa maajabu sana. Usifanye vitu ati juu unataka sijui unataka upendo, unataka nini. No. Chenye unafanyanga kina, yani you guys amujui vile. Anyway, mimi sina mengi. Nilikuwa nimekuja hapa kuambia Elvis, kijana wa huyu mwenye mnaona hapa kwa screen, ni kijana wa huyu mheshimiwa, I think ni MP wa Dagoretti South, but if I'm wrong, can someone please correct me? But huyu mwanamke alisimama akasema, piga yeye, ua. Saa hizo Morara Kebaso amewekelewa mapangale, mavisuli, mavitili, maviti zilikuwa, alikuwa hey. So unaona badala ya Kebaso Morara kukufa, yeye ndio alikufa. Yeye ndio alikufa. Yeye mtoto wake ndio amekufa. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Amna cha kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Ameharibu pesa mingi akipeleka kwa waganga ili nisifanikiwe, na bado ninaendelea maadui. Mnajua hako kawimbo kanasemanga ombea adui yako aishi siku nyingi, ndio na wewe ukibarikiwa adui yako aweze kuona ya kwamba there is God who is in heaven. Mungu na ambaye ananyesheanga mvua wazuri na wabaya. Mungu na ambaye anaanga generation, ana chuki, ana wivu. Mungu wetu ni wa maajabu sana. So ladies, jueni, ladies and gentlemen, jueni vile mtakaa na watu vizuri. Just try to leave a wonderful legacy. Okay? So guys, mimi sina mengi. I'm just here to kupasha you. Nilikuwa nimetoka nikaenda kutembea kidogo kidogo. I'm just here. I'm editing those videos. Vile nilikuwa natembea, I'll definitely show you. Yeah. Ai, ukiwa under this sun, manzi, tembea. Ukipata pesa wacha kuweka kwa bank, tembea. Mtu anakufa anaacha hizo do. Ukitaka kukula pizza, kula pizza. Ukitaka kwenda Chicken Inn, enda ukule chipo na kuku, enda KFC, enda Java. Ukitaka, my friend, wacha nikwambie tu kweli. Usiweke pesa kwa bank, kula hizo pesa ziishe. Nowadays watu wanakufa. Kama ni ma ice cream unataka, enda Creamy Inn, enda ukule ma all kinds of ice cream. Nowadays tomorrow is not promised. Unatoka nje ushakanyagwa na motorbike umekufa. Umeslide umekufa. So my sincere condolences to the family of Beatrice Elachi. Rest in peace, Elvis. We shall meet you in the beautiful show because we are all passers by. Heaven is our home. Bye bye.